One on One with Charles William.
Ndani ya Wasafi TV kwa mara nyingine tena tunapata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya viongozi mashuhuri wa kisiasa hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Charles William, niliye naye mbele yangu ni Hashim Rungwe Spunda. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha Chaumma. Mzee Rungwe kwenye nchi hii anabeba historia ndefu kidogo ya kisiasa, akiwa amepata kuhudumu katika vyama vya siasa vitatu tofauti. Amehudumu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya chama cha NCCR Mageuzi na chama cha Chaumma ambacho sasa ndio anakiongoza. Na amegombea uraisi mwaka 2010, mwaka 2015, lakini pia mwaka 2020. Kwa hiyo ana uzoefu wa kuwania urais wa nchi hii mara tatu, na kipindi cha nyuma pia amewahi kugombea ubunge. Tunazungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Mzee Rungwe, kwanza mambo yanaendaje bwana ndani ya Chaumma?
Nashukuru mambo yanaenda vizuri. Kama hali ilivyo basi tutakwenda nayo hivyo hivyo. Lakini kwa ujumla hali ya kisiasa unaifahamu wewe ilivyo.
Naifahamu hali ipi Mzee Rungwe? Mimi ndo nimekuja kwako nieleze bwana.
Ufahamu kama sisi tulikuwa tuko kifungoni. Tumefungiwa kifungoni, tumeachiliwa. Juzi ndio Rais Mheshimiwa Samia Suluhu amesema basi fanyeni siasa sasa.
Ameruhusu tangu mwanzoni.
Kuondoa ile kile kizuio ambacho kilikuwa ni batili.
Mmeruhusiwa tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Hatujaona mikutano yote mikubwa ya Chaumma ikifanyika nchi nzima. Mlipokuwa mkililia mikutano, sisi tuliamini itakaporuhusiwa basi tutaona kila mtu anakimbia huku na kule, lakini tunaona vyama vichache tu. Chaumma hatuoni.
Ni kweli, ni kweli.
Shida nini?
Sisi Chaumma tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi tu. Hatukujiandaa kwa ajili ya kuzunguka, kwa sababu wakati wa kuzunguka nchi nzima haujafika sasa. Ndio uchaguzi unaokuja mwakani.
Ujenzi wa chama unaanza sasa hivi.
Yes.
Alafu sasa uchaguzi wa 2025 ni matokeo ndo sasa hivi mbona
Ni kweli. Na hasa kitu kilichotuzuia ni kwa sababu ya pesa. Hatuna pesa. Vyama vinavyotembea unajua wewe vinapata ruzuku. Kidogo hiyo kidogo anapata kidogo. Cha kuweza kulipa hoteli, kutembea, kuweka mafuta.
nyie mnapata shilingi ngapi ya ruzuku?
Hatuna kinachopata.
Hampati chochote.
Hakuna kitu tunachopata.
Na ruzuku inatolewa kutokana na matokeo ambayo chama kinakuwa kimepata kipindi cha nyuma.
Haya ndio mambo aliyoyaamua Mheshimiwa Mkapa alipokuwa rais, kabla mheshimiwa huyo hajafa. Lakini ilikuwa mwanzo kabisa watu wote walikuwa wanapata ruzuku. Lakini Mheshimiwa Mkapa alipogombea yeye akaona hii itakuwa ni fujo hii. Akaziwia mtu asiyekuwa na mbunge au madiwani asipate ruzuku.
Wanasema mfumo wa kutoa ruzuku kutokana na idadi ya wawakilishi waliochaguliwa kwenye chama chako ni mfumo mzuri kwa sababu unaendana na falsafa ya asiyefanya kazi na asile. Manake kama umefanya kazi nzuri kwenye uchaguzi utapata walau ruzuku, lakini kama kwenye uchaguzi kazi yako ni ndogo, hujapata kuchaguliwa popote, ni kama kuchezea fedha kukipa chama hicho ambacho hakijaaminika popote na wananchi. Wewe unasemaje?
Haya maneno ni maneno ya kweli kama mtu anasikiliza hivi, lakini hayana ukweli wowote, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kuanzisha vyama. Sasa umeshaandikisha vyama alafu tena ndio unakuja unaletea sheria kwamba hii haifai. Kwa nini haifai? Watu wote wanastahili. Ungekuwa wewe una scrutinize vizuri, unaangalia huyu mtu anataka kuandikisha hichi chama, anazo sifa, anastahili, umchuje vizuri ili huyu mtu akipata admission basi huyu mtu awe na haki na yeye kupata ruzuku. Kwa sababu bila kumpa ruzuku sasa atafanyaje biashara hiyo? Kampeni ataifanyaje? Wewe mwenyewe unajua kwamba hutaki watu wapate hela kutoka kwa watu wengine wa nje. Apate humo humo ndani. Sasa atapataje? Huo ni mawazo tu ya mtu amekisha kupata. Mtu akishapata na maneno mengi sana.
Unadhani sheria inayozuia vyama vya siasa vya Tanzania kupata ufadhili wa kifedha kutoka nje ya nchi ina matatizo?
Ina matatizo. Ina matatizo. Haiko wazi. Ina matatizo makubwa sana. Wafadhili hawezi wakatoa pesa hivi hivi. Sio rahisi. Wewe mwenyewe mwenye nchi unataka kuandikisha hivi vyama. Hivi vyama si vya kwako? Hivi vyama ni vya nani? Vya kwangu mimi. Hivi vyama ni mali ya serikali. Na ndio maana wanakuja kutukagua sisi. Si kila mwaka.
Mkaguzi wa hesabu za serikali anakuja kutufanyia mahesabu kuona kama watu wana compliance, wanafanya vizuri kitu chao hiki. Sasa ukisha kutuletea tena hila katikati huko, hii inaonekana sio sawa. Usawa ni kwamba watu wao umeshawapitisha wanastahili. Nchi nyingine hizi watu wanapata ruzuku. Maadamu ni chama cha siasa kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria, kipate ruzuku yake, kifanye kampeni, kijieleze kwa wananchi. Sasa wewe unawaacha mtu asijieleze, alafu unasema mimi nimeshinda. Wewe unaona kushinda kwako kuna furaha gani? Uweze kujinadi kwamba mimi ninashinda na nguvu. Hauna nguvu. Kwa nini aliondoa Mkapa? Kwa nini alifungia? Alifungia kwa sababu alishaona kwamba kuna ushindani wa maana.
Nyinyi wenyewe Chaumma kwa sasa hivi unataka kuniambia mnakusanya nguvu sasa, ikiwemo nguvu ya kifedha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, na uchaguzi huo pengine tunaweza kushuhudia mkitimua vumbi.
Sisi tunategemea wananchi. Wananchi ndio nguvu yetu, na wananchi ndio wanatuchangia kidogo kidogo kwa zile kadi tunazowauzia za chama. Na mtu atakayejiweza atoe kidogo na mchango zaidi. Lakini ni pesa za wananchi, na wananchi wenyewe hali zao unaziona wako hoi, ni mtabani. Hawana uwezo. Ninyi wananchi tukija kwambia bana tukopesha hapa milioni 20, huwezi kutoa. Kwa nini? Kwa sababu ni shida. Wewe umeshatoa kodi huko, alafu tena mtu anakuomba pesa, utamwambiaje? Hauna pesa. Na siasa zenyewe za nchi zinaonyesha kwamba ninyi mnataka kukisaidia hichi chama kwa nini? Watu wanafia. Watu wale ambao tunaweza kuwafuata sisi wanaokopa, hawezi akachangia kwa sababu ya politics za nchi. Kwa hiyo kila mtu anajipendekeza upande huu.
Mzee Hashim Rungwe, mnashindwa kuwa wabunifu kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato vya chama kwa sababu chama hiki kina umri mrefu kidogo ukilinganisha na vyama vingine, kwa mfano kama ACT Wazalendo, lakini chenyewe kimejipapatua, kina ofisi kubwa na vyanzo vyake vya mapato vimeongezeka, na ukiangalia hata wanapokea ruzuku milioni 10 kwa mwezi.
Wale wanapata hela kwa sababu wamepata wabunge. Wale wanapata hela kwa sababu wamepata wabunge wa serikali ya pili ya Zanzibar. Wana haki ya kupata wabunge, wanapata wabunge kule, na ile serikali inawatambua. Sasa sisi nani anatutambua?
Sasa vyanzo vya mapato si mnaweza kubuni mkaanza kuingiza fedha kuliko hii ya kutegemea kuuza kadi, ambazo nadhani kadi za wanachama mnaziuza shilingi 1000, 1500, 1000.
1000 tu.
Sasa hicho chanzo kinawaingizia fedha ndogo sana. Hamwezi kuwa wabunifu zaidi ya hapo.
Ndio. Ni sawa, tutakuwa bunifu, lakini hali ya sasa hivi ndivyo ilivyo. Sio mimi tu. Karibu vyama vyote vingi tu, kafu nani nani, vyote vyama vyote havina pesa ya kufanyia kampeni kwa sababu hiyo. Na hichi chama hakiwezi kujifanya chenyewe kinafanya biashara na huku kinafanya siasa. Hata hicho chama kikubwa kama CCM hakifanyi biashara hiyo. Kama kinao marafiki, ni marafiki wake wachache, kwa sababu kilishakuwekwa tangu zamani. Lakini sisi tunaenda, siwezi kusema ni muda mrefu, miaka 10 sio muda mrefu sana, ni muda mchache tu. Vyama vingapi huko Afrika Kusini vinagombea uhuru miaka 30 50 vinafikia kufanikiwa. Kwa hiyo sisi na vyama vingine vya kisiasa, hali ya siasa yetu ndio ngumu, inatubana, tunashindwa kufurukuta. Tulitaka kubadilisha katiba, tunaomba kubadilisha katiba kwa sababu hii katiba tulionayo haitufai.
Ajenda zenu kubwa za Chaumma sasa hivi kwenye mazingira haya ya kisiasa ni zipi?
Mazingira ya kisiasa, kwanza ile bani ya haramu ambayo ilikuwa haina uhalali wowote ilishaondolewa ile. Sasa hivi tunashukuru kwamba Mama Samia aliondoa ile bani. Kwa hiyo hiyo hali sio mbaya. Watu wanafanya mikutano yao, hatujasikia mtu ameshikwa amefanywa hivi. Ni mambo ya kawaida tu. Watu wanaongea. Huyu ametukana, kama ametukana kumshtaki mahakamani. Kama wewe unaona umetukana. Lakini kuna watu wana lugha nyingi. Sasa ana lugha ya adabu, kuna lugha gani ya adabu? Mtu anadai kitu bana. Hata mpirani kule watu wanapocheza Simba Yanga, uweze kusema hii rafu ya kistaarabu. Hakuna rafu ya kistaarabu. Rafu ni rafu tu. Kama hukuridhika mshtaki ukaone sheria inakwambiaje. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba aliondoa lile zuio Mheshimiwa Samia, tuliona kwamba ni jambo jema ambalo yeye alikuja tu kufanya basi afanyeje, lakini lile jambo lilikuwa halina sababu ya mtu kufungia.
Na wao CCM wenyewe, CCM wana mavituko. Wao hawawezi kumwambia rais wao bwana hii hapana. Wanaweza? Hawawezi. Na rais gani huyo asiambiwa? Wana Central Committee, wana sijui wana kitu gani na vitu gani. Si wanaita bana, hebu njoo hapa. Mbona wewe unafanya hivi? Hichi
Kwani ni jambo gani ambalo wewe Mzee Rungwe?
wewe hujui kama alifanya nini Magufuli hapa kwa hapa? Magufuli sisemi sasa hivi. Maana Mheshimiwa Samia ndo ameondoa hiyo bani ambayo sio halali. Si ndio? Yeye hajafungia bani yoyote. Yeye ameshafunga. Yeye hajafunga.
Kwa hiyo Chauma sasa hivi nyie mnaridhishwa na hali ya kisiasa na jinsi nchi inavyoendeshwa, mnaridhishwa kwa kiwango gani?
Unajua unapoamua kuanzisha vyama vingi, sio kwamba watu wameridhika ndio hawawezi kuanzisha vyama, au watu hawajaridhika basi waanzishe vyama. Hapana, ni haki ya watu waanzishe vyama vya siasa. Si ni haki? Sasa haki ni kusema nimeridhika. Ni haki yake. Huyo mtoto anataka chakula ndani ya nyumba ya babake. Si anaomba chakula, hata akibidi kulia atalia tu. Hata ikibidi agome hata kwenda shule hawezi kwenda shule kwa sababu ana njaa. Sasa sisi ile sheria iliyotungwa kwamba hawa watu wafanye siasa zao, wawe huru wafanye siasa zao, wazungumze maneno yanayotakiwa kuzungumzwa. Kama kuna makosa basi mtu achukuliwe hatua za sheria kwa yule anayemtusi, lakini sio assumption tu una provoke au anataka kufanya. Sasa mbona unaleta unafikiri wewe? Kwa mfano wewe hapa unakuja kunihoji, mtu anakuja sasa, wewe unajua unataka kumhoji huyu, unataka sasa wewe unaelewa kitu gani? Mimi nimefanya hilo jambo na huyu ndo anayesema hivyo. Sasa makosa ya nchi hii mengi ni yale ya kusema huyu amefanya hivi, anataka kufanya hivi, anataka kufanya nini?
Kwa sasa hivi mnaona hali ya mambo iko sawia?
Sisi tunaona ni kwamba ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Kwa sababu hii ndo hali iliyotakiwa, imeandikwa, sio mimi. Ni mimi ninayetaka hivyo, sio mimi.
Za kiujumla, kasi ya maendeleo, jinsi ambavyo serikali inaendesha uchumi wake na masuala mengine,
Maendeleo sisi maendeleo ni bado maendeleo tunaenda taratibu. Si ndio juzi tumenunua treni ya kutoka hii ya SGR. Ni juzi tu nje nje huko tunatembea, matreni yako yale. Yako tele tu, hata ukitaka kwenda kununua 30 utayanunua. Yapo mengi tu. Ila sisi tulikuwa hatuna na mawazo ya kufikiri kwamba sasa tukope ili treni au tufanye nini. Sasa amekuja mtu mmoja ameamua kukopa, basi amekopa. Iko pale, kama inaleta faida au ilete faida leo hatuwezi kwa assumption kwa kuanza kuamua kwamba ilete faida. Lakini ipo treni
kuna jambo ambalo Chauma mnatamani mngekuwa nyie ndio mnaendesha serikali kwa sasa hivi lingefanyika na mnaona halifanyiki kwa sasa, ukiachana na lile la kugawa ubwabwa?
hiyo bwabwa wewe ukukuta nafikiri wewe. Unajua sisi tulienda shuleni tangu asubuhi tunapewa uji. Asubuhi tutapata nini? Uji, tena kombe kubwa lile. Saa saba saba hivi saa ngapi tunapata chakula, ubwabwa au wali au ugali na nyama au na maharagi. Tunapata ubwabwa pale. Wale wanaokaa shuleni wale middle school wanapata chakula pale shuleni na kuendelea na shule darasa lingine, madarasa ya juu. Hata hizi shule hapa Jangwani watoto wote walikuwa wanakula pale. Mwalimu Nyerere aliondoa. Aliondoa akasema, oh, sisi tuna vita, tuna vita. Sasa wananchi wakawa hawana njia ya kufanya. Kishaamua akatuambia tutarudisha baadaye tukishajiweka sawa sawa. Lakini ndio imekwenda ile. Sasa sisi hakuna.
Kwa kilio chenu kikubwa ni bado hili la ubwabwa, mnataka
Ubwabwa ni muhimu sana. Wewe unaona sio muhimu? Hebu nikuulize wewe, unaona ni muhimu sio muhimu? Nijibu. Watu wanaenda shule hawali. Wanashinda na njaa watoto saa 10 za hizi ndio wanatoka. Vipi watoto watapelekwa kama wamekuwa kama mbuzi bwana, wanatafuta wenyewe?
unaona hili la kukosekana kwa ubwabwa lina athari kubwa kwenye elimu,
Wewe uone kama ni athari kwa watoto wote wanatoka darasa la 7 hamna chochote mle. Mtoto unamuuliza hakuna kitu anachojua kusema. Hata kujieleza hawezi.
lakini hilo pengine linasababishwa na sababu tofauti tofauti ikiwemo upungufu wa walimu na kadhalika, msongamano mkubwa wa wanafunzi.
Kwa mfano, sasa walimu watakuwaje? Walimu hawezi kupata akili, walimu wenyewe ndio hawakusoma sawa sawa. Wewe ukuweko bana, tutaongea vitu vingi pale chuo kikuu, vitabu vyote vile vya maana viliondolewa pale. Vyote viliondolewa. Sasa utapata elimu vipi?
Na sisi tushaamua, sisi tunataka hivi. Unaamua vipi hii dunia ukuanzisha wewe? Hii dunia ilianzishwa na sisi tunaikuta, tutaiacha. Sasa wewe unaamua vitu, hapana, kila siku tunabadilisha syllabus. Kwa nini? Na wenzetu walioshikilia syllabus zao wako pale pale. Ndio sisi tunapeleka mtoto akasoma Uganda, mwingine atakwenda kusoma Kenya, mwingine atakwenda kusoma Zambia. Syllabus ni ipo ile ile. Watu wanasoma. Lugha ya wazungu si ndio lugha zao ziko juu. Sasa unataka lugha iwe vipi? Ya wazungu ndio. Wewe unataka kuwafundisha watu kitu gani? Kiswahili tu peke yake? Wazungu wanafundisha kila kitu katika hii lugha yao. Kwa hiyo mimi nafikiri tukianza kuzungumzia juu ya hayo tutaongea mambo mengi sana.
Naam, nazungumza na Hashim Rungwe Spunda, mwenyekiti wa chama cha Chaumma, lakini mgombea urais wa chama hicho kwa uchaguzi wa mwaka 2020, ambapo sera yake hiyo ya kutaka chakula aina ya ubwabwa akiwepo mashuleni ilikuwa ni miongoni mwa sera zilizo na mahospitalini, shuleni na hospitalini wagonjwa.
Na mahospitalini. Hebu imagine wewe umetoka kwenu huko Singida, umekuja Dar es Salaam, unahangaika na maisha yako. Unaumwa siku mbili tatu, umeumwa kweli kweli, unapelekwa hospitali ukalazwe. Sasa nani atakuangalia pale? Nani ataka kukuangalia wewe? Utakula nini pale hospitali? Dawa utapata kwa namna gani? Zamani tunapata chakula bure hospitali na madawa yale ni bure. Hospitali bure kabisa. Utakwenda hospitali unapewa dawa. Unakwenda kutumia na unaambiwa hizi dawa usile usinywe mpaka umeshakula chakula. Unakula chakula unameza dawa. Hospitali zote nchi nzima. Na huyo alikuwa ni huyo mkoloni, si ndio mtu mbaya? Maana wewe maisha yako kichwani kwamba huyu ni mtu mbaya huyu, ana ubaya gani huyu? Na wewe kama hujajifikia kujitawala, sasa si lazima watu wakuongoze bana, ili ujue kama yukupiga saluti utapiga hivi. Sasa bila hivyo utajuaje? Hawajui hawa saluti, wanajua saluti aliyofundishana ni mkoa hapa. Nani amefundisha saluti hapa? Hii wote ni wazungu wale wanatufundisha. Sio tunasema kwa sababu ya ile saluti ndio tu watumwa wao moja kwa moja, hapana. Lakini hawa kuna process walipita. Sasa sisi iko wapi hiyo saluti? Utaratibu wa kupanga mafaili kwenye ofisi uko wapi? Hawana utaratibu wowote wa Waswahili, na ndio maana unaona sasa hivi vitu vinakwenda zigzaga.
Bwana, tunazungumza na Hashim Rungwe Spunda. Mimi naitwa Charles William, hii ni Wasafi TV. Tunapata break fupi, tukirudi taendelea kuzungumza na Hashim Rungwe Spunda. Nipo kwenye ofisi yake na hiki ni kiti chake, na nikirudi atanieleza kwa nini kiti hiki kimeandikwa Hashim Rungwe President. Maanake mimi najua ni mwenyekiti, na nikiona president hii nashtuka kidogo, ni president wa nini? Au ni Bahari Motors ambao ni kampuni yake? Basi tukirudi tafahamu hilo.
One on One with Charles William.
Mzee Rungwe, hii president hii ni kwamba bado unaogelea kwenye ndoto za 2010, 15 na 20 za urais?
Hii ni jambo la kawaida sana, ni jambo la kawaida sana, wala sio kitu kikubwa sana cha kuwatisha watu, wala ni kitu cha kawaida tu. Huyu ni rais wa chama chake, wa kampuni yake ya Bahari Motors.
Aha, hii ni president wa Bahari Motors.
Basi. Na mimi nakumbuka miaka ya 80, 70, 80 ni kwenda kule Japani kule, kila mtu ni president wa kampuni yake. Kwani kuna kosa gani? Hakuna kosa lolote. Na tangu hii nimeweka hapa hakuna mtu yote anaweza kuja kunishtaki. Ila kazi yao ni kuja kuchangaa tu, utaona hawa Tanzania mbona wako mbali? Wako mbali mno. Na mtu anashangaa, utakuta pengine wewe kapata tu bahati kawekwa kwenye nafasi ya serikali, akienda huko Ulaya anakaa wiki moja tu anasharudi hapa. Sasa ukimuuliza zile siku za ile Ulaya yenyewe aliyokwenda hajui. Yeye mtu akwenda, sasa utakwenda wenzao wanakwenda wanatembea sasa. Wanajua hapa kuna nini, hapa kuko vipi. Watu wanaingiliana na watu. Sasa sisi
Uchaguzi wa 2025 ambao upo karibu sana, tutarajie chama chako kitarudi na sera zingine baada ya kutafiti matatizo yaliyopo kwenye jamii, au tutarajie mwendelezo wa sera ya ubwabwa pamoja na zinginezo ikiwemo ile iliyowashangaza watu ya kuhamishia bahari Dodoma?
Hayo ni kati ya mambo ambayo tutawaeleza watu. Ubwabwa ni lazima. Hiyo there's no doubt.
Kwa sababu watoto bado tunawazaa na wanaenda shule. Shule zingine hizo ndio tumepeleka madarasa wamejaa jaa kule, watoto 200, 150 katika darasa moja. Na unaona ukifika kufanya mtihani watoto karibu almost wameshafeli wote. Hawana uwezo. Kwa sababu kitu chenyewe anachofundishwa hakikai kichwani sawa sawa, kwa sababu hapati kitu cha kumweka tumboni. Kwa hiyo sera ya ubwabwa hiyo ni muhimu. Na sio mimi, nchi zote ukienda duniani huko watoto wanakula. Sawa? Watoto wanakula pale Amerika pale, hata shule zikifungua wale watu wa shule wanaambia hapa chakula kipo. Mzee, kama una shida ya chakula njoo uchukue tu hapa. Na shule imefungwa. Ni muhimu kwa sababu binadamu anahangaikia nini? Kitu gani unahangaikia wewe? Daraja. Ili daraja la kwenda Ubungo, bila ili daraja watu walikuwa hawaendi Morogoro. Watu walikuwa hawaendi Morogoro. Hawafiki. Wataenda kwa siku 5 badala ya siku 2 au siku 1. Kwa mfano hii treni yetu ya SGR sasa hivi tunaenda Dodoma kwa masaa tu. Si ndio? Lakini watu walikuwa wanafika Morogoro huko Dodoma, si tulikuwa tunafika. Sasa unataka kuzungumza sana ili iweje? Wewe unaonekana utembei, kichwa kimelala. Si mambo ya ajabu haya. Haya mambo yapo duniani. Wewe kama bado wewe umegundua, basi leta kama unaweza, leta katika nchi yako. Lakini sio kitu cha kustajabisha.
Kwa Mzee Rungwe, unachokisema ni kwamba wewe ni muumini zaidi wa maendeleo ya kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula cha kutosha kabla ya kitu chochote, na shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafunguliwa, zinaanzishwa, zinachochea upatikanaji wa kipato ambacho hicho kipato ndo kinakuja kuleta uwezo wa mtu kununua chakula.
Watu ndio muhimu, watu ndio muhimu.
We unataka chakula kitolewe bure,
Wewe si una kazi yako, wewe si serikali, si una hela za wananchi hawa kodi kodi za.
unataka serikali igawe chakula bure.
Angoja. Hao wao watu lazima wagawie chakula, hao watu wawe na uwezo wa kula. Sikiliza, nchi hii tulipopata uhuru sisi, vyakula vilikuwa tele sana, vingi sana. Labda nyinyi hapa ni vijana tu hamkubahatika. Nchi ilikuwa haina habari ya kuambia kuna njaa. Njaa tulianza kuihisi wakati wa Mwalimu Nyerere, ndio tukaanza kuhisi njaa. Wakati huo ndio tulipata shida ya chakula, lakini vyakula vilikuweko vingi tu. Mimi kwetu kule Kigoma kule, wakati wa vyakula, wa msimu wa vyakula ukifika, muulizeni yule mwenzenu, chakula kinakuwepo, kila mtu anashangaa, kingi tu, watu wanakula. Kwa sababu binadamu kitu cha kwanza hata akiamka tu ni chakula. Wao utasema hivi, haya ni maneno yako, lakini kwanza ni chakula. Mtoto akizaliwa hapo, baba akimbeba hivi, anataka nini? Chakula. Mama anataka kuhakikisha mtoto anakula, ampe maziwa yale, ndio mna chakula chake. Na huyu mama haya maziwa atayapataje? Lazima awe amepata chakula. Sasa ukianza kudharau kwamba sasa wewe watu wagawe chakula, sasa nisiwagawie kwa nini? Hao ni wananchi wa nchi hii, hao ndio wana haki ya kwanza ya mbele kabisa.
Lakini kwa hali ya uchumi wa nchi hii
Wewe mbona wewe unatembelea Prado peke yako? Na hiyo Prado yenyewe ni hapa hapa mjini, sio vijijini.
kwa wewe unaiona nchi hii inazo fedha za kugawa vyakula bure?
Mimi naona pesa nyingi ziko. Pesa nyingi ziko. Kwanza tulichelewa sana kufanya maendeleo. Labda hii miaka miwili mitatu hapa Kikwete ndo alianza anza barabara zikajengwa. Hii nchi ina watu na vituko. Nchi hii ina vituko.
Vituko kama vituko gani Mzee Rungwe?
Ndio hivyo unaanzisha vitu ambavyo unnecessary. Vitu ambavyo havina msingi. Unaweka watu hawa watakuwa jeshi la kujenga taifa, litakula, litakunywa, au unawapa chakula, kila kitu watakula. Sasa mbona watoto waangalii?
Wewe unaona tupunguze idadi ya majeshi?
Mimi nakuuliza wewe, utajua wewe sasa kama unataka kupunguza. Wa nini wale sasa?
Jeshi la kujenga taifa hauoni umuhimu wake?
Ili iweje? Nchi zote zina jeshi hilo? Nchi zote zina majeshi ya namna hiyo? Si unajiuliza wewe, Kenya wana jeshi hilo? Uganda wana hilo jeshi? Jiulize wewe. Sasa mimi naliweka la nini hili? Wewe unaliweka una intent kichwani mwako wewe ili likusaidie wewe basi. Sio kwa nia nyingine. Hizi fedha zote chungu mzima zingeweza kufanya mambo mengine. Hawa watoto wangeenda shule wangepata chakula, wangekusoma vizuri. Sasa watoto tunangoja tu kupata zero. Zero tu hawezi chochote. Sasa maana yake nini? Watu wote wakubwa Wenye uwezo watoto wote wamepeleka kwenye hizo shule media school, si ndio? Medium school, si ndio wanazipeleka? Sasa kama hizi shule za kawaida za kata hizi ni shule zinawafaa wananchi, kwa nini hawa mawaziri na watu wengine wanapeleka watoto wao shule zingine? Kwani wewe unapeleka mtoto kwenye shule zile za kisasa? Atajifunza wewe, mbona una Kiingereza? Sasa wewe Kiingereza si elimu kama wewe hujui bana. Kiingereza ni elimu, hata hicho Kiswahili nacho ni elimu.
Nyie Chauma, vyama gani ni rafiki kwenu hapa Tanzania?
Tanzania hakuna vyama rafiki na chama chochote. Kwanza sheria zenyewe za kufanya vyama viungane ni vingumu. Sawa.
Sasa mnakuwa mnashirikiana katika baadhi ya masuala.
Kushirikiana ni kama kawaida tu.
Vyama vipi ambavyo nyie mnashirikiana navyo?
Ni vyama vyote tunashirikiana, tunakutana kule tunafanya mazungumzo. Kile kitu ambacho unaona akikufai na yeye anakishabikia unamwacha. Si ndio? Lakini sio kusema huyu amesha, mimi nishaungana na huyu basi tutakufa pamoja. Hakuna. Hata CCM yenyewe haina chama hicho.
Wewe utawania urais kwenye uchaguzi wa 2025 tu.
Urais ni mbali bado. Mbona bado mbali unaniuliza leo?
Kwa sababu mipango ya urais inafanyika mapema mipango, Mzee Rungwe.
Mimi nasema ni mbali bado. Hivi wewe una mpango wako wa mwaka kesho utanunua gari ngapi? Mwaka kesho unanunua gari ngapi? Wewe niambie, viatu utanunua pia ngapi mwaka kesho?
Lakini viatu ni jambo dogo kuliko urais wa nchi, Mzee Rungwe.
Ni jambo ni katika kupanga mambo yako. Si unapanga wewe, si unataka mimi nikwambie projection kama mimi nimepanga itakuwa hivi. Hiyo ni kitu cha hatima ya baadaye. Ngoja muda ukikaribia tutazungumza, kama tutakuwa hai na tuna uwezo wa kuzungumza tutazungumza.
Katika uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji, Chauma nchi nzima mlifanikiwa kusimamisha wagombea wangapi?
Kama 300 na
Sasa wagombea 300 katika uchaguzi ambao mlitakiwa msimamishe wagombea zaidi ya 300,000.
elfu. Tumeongea kwanza, hatuna ruzuku.
Wagombea 300, Mzee Rungwe, ni wachache sana. Ni wagombea ambao haifiki hata 10% ya maeneo ambako uchaguzi unafanyika.
Ni sawa, nakubali kabisa, hiyo ni sawa kabisa. Kwa hiyo ulitaka tufikie wangapi?
Katika vijiji vilivyopo nchi hii angalau vijiji 12,000, Mzee Rungwe, kuna mitaa karibu 4,000, kuna vitongoji karibia 60,000.
Ndio
Tungesikia labda mmesimamisha wagombea 5,000, 10,000, tungeona kwamba kidogo mnajipapatua, lakini wagombea 300 katika sehemu ambazo itakiwa muwe na wagombea 300,000, si tatizo hilo?
sisi look here, nasema hivi, hiyo ni projection, hiyo ni projection. Tuna wagombea ni wengi, lakini hiyo projection pengine watakuwa zaidi ya 300 wapo, sawa. Sina uhakika.
Kuna watu wamekuwa wakiviita vyama mbalimbali kikiwemo chama chako kwamba hivi ni vyama vya siasa vya mfukoni. Umeshasikia msemo huu?
Mimi sijasikia.
Mimi ndo nakueleza kwamba chama chako na vinginevyo vinaitwa vyama vya mfukoni kwa sababu wanasema hamuonekani mkiwa kwenye ujenzi wa chama, kwenye mikutano, lakini hata ofisi zenu zinakuwa zipo sehemu chache sana hapa nchini, na ofisi hizo zinafungwa, mara nyingi zinafunguliwa uchaguzi ukikaribia.
Ndio, mimi sijasikia, nasema huyo mtu ana mawazo yake. Huyo mtu ana mawazo yake. Of course, uchaguzi lazima wakati wa uchaguzi lazima uonekane. Sawa. Na usipokuwa uchaguzi huwezi kuonekana kila mahali, kwa sababu wewe ni kuelezea sera za kila saa. Wako watu wameshapata madaraka katika nchi hii, wanapita wanajieleza wao. Sasa wewe huwezi kuwa tu unatembea basi mradi uonekane unatembea. Utatembea vipi? Hakuna mtu anatembea namna hiyo. Hata wakina Trump walionekana wakati sasa umefikia wakati wa kugombea, ndio anatokeza sasa anagombea. Lakini of course wewe unanijua mimi kama yule mzee kwenye chama fulani. Si unanijua? Sasa unataka nijulikane zaidi ya hii. Wewe unanijua, umenijuaje? Si kwa sababu nina chama. Sio? Sasa kama wewe unanijua, wewe unashangaa, wewe unataka tu mimi nionekane kwenye stage ninacheza dance. Ya nini? Nimeshaeleza mwanzo hapa. Sasa pesa ndio shida.
Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulitumia kiasi gani cha fedha ya bajeti kufanya kampeni zako nchi nzima mpaka kuzikamilisha wakati unawania urais?
Nafikiri siwezi kukumbuka leo, lakini tulijitahidi kugombea na tulifika sehemu nyingi tu nchini hapa. Mwaka 2020 au 19?
2020.
20. Tulifika sehemu mbalimbali ya nchi.
Kuwaeleza wananchi, na wananchi walituchagua.
Waliwachagua kwa kura ambazo Mzee Rungwe
Sasa nani wewe unataka achaguliwe?
kura
Maana wameshashinda ni CCM. Hakuna mtu yoyote katika nchi hii hata awe na ubavu wa gani ameshinda ni nani sasa? Eti kashinda?
lakini angalau kuonesha uhai, kwa sababu tangu
Angalau vipi wewe haja yako ni kuingia kupata ile mamlaka ya kuongoza serikali. Si ndio shida yako?
kumekuwa kuna wito kwamba uwepo wa vyama vingi ambavyo kila chama kinawania urais, kinawania ubunge, wakati kuna vyama ambavyo mngeweza kuunganisha nguvu na vyama vingine,
Mambo ya kuunganisha tushaongea, hayana msingi katika nchi hii. Yamewekewa vikwazo chungu mzima. Ukitaka kujiunga na chama, vunja chama chenu kimoja. Sasa kuna mwenye chama anakubali chama chao kivunjwe? Uue hiki alafu ndio msimamishe hicho chama unachokitaka.
lakini kuna namna ya kushirikiana pasipo kuua vyama.
Ndio tunasema hivi, iko namna, lakini namna ya kote the end result ni kuungana.
Kwa unaona ni sahihi vyama vyote 19 kila mtu aendelee kupigania chake?
Sio sahihi, sio sahihi hata kidogo. Ni jambo bovu. Sheria zile walizotupitishia.
Nyie mnatamani kushirikiana na baadhi ya vyama kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.
Ikiwezekana tutashirikiana. Kama kuna vyama vinaamua kushirikiana tutashirikiana.
Ni vyama gani ambavyo mnaviamini kweli?
Sasa hivi hatuwezi kujua kwa sababu bado tumefungwa. Hakuna hata chama kimoja sasa hivi unaweza kusema kinajua. Kila mtu ana speculate, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi. Basi hakuna mtu anajua. Nani anajua?
Mzee Rungwe, kwenye nchi hii vyama vya upinzani viongozi wake hususan wale ambao wanaviasisi wamekuwa wagumu kweli kweli kuondoka kwenye madaraka yao, iwe ni uwenyekiti au ukatibu. We mwenyewe tangu uanzishe Chaumma na wenzako umeshikilia bomba huko pale pale, na sitarajii kama utaondoka hivi karibuni. Wengine wamekaa miaka 20, wengine 25, wengine 15 na hawana mpango wa kuondoka kwenye madaraka yao.
Hiyo imekuwa kama ni culture ya watu wanaoanzisha vyama au waliokuwa waasisi katika vyama vyao. Sasa hii ni process. Hakuna kusema mbona umekaa sana. Hakuna kukaa sana. Mtu bado anaweza kusema kwani kule Ikulu anakwenda kubeba magunia? Anakwenda kubeba nini kule, anakuvunja mawe kule. Siku hizi mambo ya kawaida tu ya kushauriana na mwenzie basi. Kujua hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Yeye ndo atakataza hii jumba lisianguke kama wajengaji wenyewe walishaweka vitu vibovu. Rais ndo atakuja aziwie pale. Na wewe unajua kwa mfano nchi hii watu wana njia nyingi wanafanya vitu viweze kuweko. Lakini huyu mtu anakwepa madarakani. Mimi sijaziweka pale mimi mwenyewe. Hata msajili alikuja kwenye uchaguzi wetu, anaona kabisa wananchi wanaamua wao kunichagua. Sawa. Wengine wanasema sisi hatuna haja ya kugombea, tunataka huyu mzee atuongoze. Pengine sijui kama nawaongoza vizuri au vipi, lakini ndio hivyo.
Lakini kwa nini?
Wakina Oliver Tambo kule Afrika Kusini walikaa katika madaraka muda mrefu, si ndio? Hawa kina Putin hao wamekaa pale muda mrefu tu, na nyinyi hamsemi. Hawa watu huku China, huyu nani anaitwa huyu wa China huyu Xi Jinping ana muda pale.
Lakini hizo nchi unazozitaja ni nchi ambazo mifumo yake sio ya kidemokrasia sana, ina mifumo tofauti na ya kwetu.
Ni demokrasi tu, ndio hivyo. Yani nakueleza, tutatoa mifano watu ambao wamekaa sana madarakani.
Lakini kuna ugumu gani?
Kuna mama mmoja aliondoka akakimbia na hela za nchi, sijui ni Sri Lanka, sijui ni wapi, alikimbia yule mama, kakaa madarakani,
Mzee Rungwe, kuna ugumu gani kwa viongozi wa upinzani kuandaa warithi wenu mapema? Kwa sababu mtu anapokaa kwa miaka 20, 25 na hana na bahati mbaya kadri ambavyo unakaa muda mrefu ndivyo ambavyo wengi wao nguvu ya chama inazidi kupungua na migogoro inazidi kuibuka, ikiwemo hii ya kufukuzana.
si mpaka ajitokeze.
Mojawapo ni wewe ulifukuzwa NCCR Mageuzi kwa migogoro hiyo hiyo ya ndani ya chama, na mwenyekiti akashikilia bomba mpaka walivyokuja kumfukuza wenzake juzi. We nao unapita kwenye mkondo huo huo wa kung'ang'ania cheo kwenye chama bila kuachia mpaka muda huu.
Ile sio sababu kama ile iliyotokea kwa NCCR. Ni watu tu, ni mtu na tabia zake. Kama ung'ang'ania kweli, hiyo ni jambo jingine. Lakini sisi hatung'ang'anii.
Chama tumeasisi, tumekiweka pa, kimesha kwa kama yuko mtu anamuona anafaa, achaje achukue. Wewe mbona uji kwenye chama hicho ukagombea? Wewe na kuomba uje kwenye hichi chama wakati wa kugombea. Ugombee. Mbona huji? Unakaa tu kuja kutuuliza. Unauliza vipi sasa? Ukifanya uchaguzi na msajili anakuweko pale wa vyama vya siasa kuona kwamba kuna inaendeshwa democratic system hapa, hawa watu wako fair. Ndio wananchi wanaamua, wanapiga kura zote. Mwalimu Nyerere hapa alikuwa anapigiwa kura karibu inabaki moja au mbili. Sasa utakwenda kumwambia wewe uondoke? Yeye mwenyewe akiamua basi mimi napumzika, anaamua kupumzika. Na hata hivyo atakuwa ameshamuona kuna huyu anaweza kunifaa. Atajaribu kuchukua nafasi yangu. Lakini sio tu wewe mtu unakuja sema wewe huyu amechakaa sana. Nani kakaa sana? Kuna kipindi cha kukaa sana hapa? Amekaa sana nani? Na ni kawaida tu. Mtu yuko pale anaendesha chama chake. Watu wa nchi wana tabia kwa sisi kama vile CCM, mfano chama tawala. Anakuja Mwalimu Nyerere, alikuja Rais Mwinyi, Rais Mwinyi yule pale, akaja Ben Mkapa, akaja Kikwete, akaja John Pombe, akaja tunaye Rais Samia. Ni utaratibu wao. Sasa unataka mimi niige huko? Ndio tunaulizana. Wewe unataka sisi wote tuwaige hao? Ndio utaratibu huo? Wapi imeandikwa kwenye karatasi yoyote kwamba utaratibu ni huu, nyinyi wote itakuwa hivyo? Nani? Huo ni ukatili wa dictatorship. Huo ni ukatili wa kuwaonea wenzio, kwamba watu wasifanye mambo yao ila wakufuate wewe. Wewe ndio una kichwa gani? Wewe ndio umepewa kichwa tu kinaweza kufikiri vizuri. Hicho kichwa chako ndio kina mawazo mazuri tu. Hao watu wote Mungu aliumba hapa hawafai.
Kwa wewe unaona utaratibu wa CCM wenye viti kupishana kila baada ya miaka 10,
Ni mawazo yao. Ni mawazo yao. Ni mawazo yao. Hata kama akisema hii miaka miwili ni mawazo yao.
unaona si utaratibu mzuri wa kuigwa? Kwa sababu hakuna ubaya kuiga jambo zuri, Mzee Rungwe.
Mimi nasema ile ni mawazo ya CCM. Nasema hivi ni mawazo ya CCM. Sawa. Mawazo ya kina Mandela ni mengine. Kila mtu na mawazo yake katika vyama hivi. Sawa. Lakini kama mtu kunaona utaratibu wao ndio mzuri, basi wacha aendelee. Na watu wengi mara nyingi hao wanaanzisha vyama, wana intent yao ni kupata madaraka, kupata serikali. Wakishapata serikali sasa yeye anaweza kaondoka.
Na jambo gani ambalo lina kufurahisha sana kwenye kipindi hiki cha uongozi wa Rais Samia na jambo lipi lina kukera?
Mimi kama Hashim, kwanza ni harassment.
Ndio.
Harassment. That's the end of it.
Harassment kivipi?
Hamna harassment. Kulikuwa na kipindi sisi tumekaa hapa, mara wanakuja vijana wale wanafanya kazi makarani wa serikali. Sasa anaweza kuja tu hapa, wewe mzee hivi na hivi, akazusha mambo yake anayotaka yeye.
Hali ya kusumbuliwa sumbuliwa, kufuatwa fatwa imepungua.
Yani ile harassment ile.
Kwa hilo nasema jambo zuri nalokufurahisha.
Ile ni jambo la kawaida ambalo yeye ameliregulate. Yeye anafanya jambo la kawaida.
Harassment imepungua kwenu viongozi wa upinzani au wafanyabiashara.
Sio wapinzani tu, watu wote, wananchi wote na wafanyabiashara. Si? Lakini sio kila saa watu unasumbuliwa. Maana yake ni nini? Mwananchi anakosa raha ya kukaa katika nchi yake. Sasa unataka afanye, aondoke aende wapi? Kwa hilo kidogo unaweza kuona hapa kuna mtu anajaribu kuangalia. Na mambo yanayonikera ni mambo ya kuteka tena, kuteka watu. Wewe unayapenda yale?
Mimi sipendi.
Mbona uniulizi hayo?
Ndo nakuuliza linalokukera lipi?
Haya ya kuteka watu unayapenda? Kama unayapenda sema mimi nayapenda, waendelee.
Mimi silipendi hilo Mzee Rungwe.
Sasa kila kitu kibaya mtu hataki bwana. Cha nini hiki? Mimi nikikaa hapa kwenye kiofisi changu hiki nimetosheka zangu, nafanya shughuli zangu, si basi?
Unakuwa huna wasiwasi wa kutekwa Mzee Rungwe.
Sina wasiwasi. Lakini kila saa huyu amekuja sijui nani, haya majina mapya mapya ya kizungu aliopewa, huyu ndio director general, huyu sijui na mhasibu hivi, haya majina ya kizungu, basi mtu anavimba. Sasa vipi?
Vipi mheshimiwa huyu vipi? Tabu, mwisho unaweza kuona analeta na ushamba ndani yake. Huyu jamaa mbona tumepatikana sasa? Si ndio? Na sisi tumetoka sehemu nyingine katika miji mingine, tangu asili yake hakuna watumishi wa serikali. Ni wachache sana. Mji kama Kigoma vile, watumishi wa serikali ni wachache sana. Walimu kidogo
Unamaanisha mkoa? Unamaanisha mkoa wa Kigoma?
mkoa
Maana unanishtua unaposema nchi kama Kigoma.
yani mikoa kama Kigoma hakuna watumishi wa serikali very rare, wachache sana. Labda sasa ulikuwa watu wale wanafanya kazi ile Embani, wanafanya kazi railway imeshajifia pale. Ukienda pale utashangaa mwenyewe, ndio hivi vitu vimekuwa chakara bagara. Kitu gani walikikuta hapa wakakitengeneza kitu gani? Wewe hebu nikumbuka, wewe hebu fikiria kitu gani wamekitengeneza. Hivi vitu vya kupewa na lazima. Wewe unataka mkopo wa ajili, basi tutakuja weka watu wetu wakufuatilie. Sio wewe anataka. Tufuatilie barabara ijengwe sasa. Kila saa wanaicheki wenye hela zao. Na hela mwisho hela zirudi huku, zirudi huku.
Sasa Mzee Rungwe, nikikupa nafasi ya kumpa maksi Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoongoza serikali yake kwenye kipindi hiki chote mpaka sasa hivi, we utampa alama gani kama we ni mwalimu unamsahihishia mtihani?
Mtu akifanya kitu kizuri kitaonekana tu.
Kwa unaona anafanya vizuri,
Anasema hivi, mtu akifanya kitu kizuri, hata mtoto wadogo wale watamuona tu, huyu mtu mzuri huyu.
unamuonaje Rais Samia?
Angoja, huyu mtu anafanya jambo zuri. Amefanya sisi shuleni tunakuja tunapata uji, tunakula. Yaani wataona tu, watoto wenyewe watafurahi. Na wazazi wao watafurahi, nafsi zitafurahi, na wale walishakuwa watu wazima watafurahi. Hakuna doubt juu ya hilo. Na hizo hela anatumia kwa ni za kwake. Za kwake. Hebu tueleze wewe. Wewe unataka nikupe sifa kwa kitu cha kwako? Wewe unataka sifa kwa kitu cha kwako? Mimi nakuuliza wewe.
Sasa Mzee Rungwe, mimi nakuuliza wewe.
Mimi wewe unaniuliza mimi. Mimi sio mwalimu.
Mimi nakuuliza wewe, sogeza mic juu kidogo tukusikie.
Mimi kama mimi nitatoa max.
Sogeza mic juu kidogo.
Mimi kutoa max, mimi nimekueleza hivi tangu mwanzo kwamba kwa mfano Rais Samia sasa hivi kitu anachojitahidi sana, hiyo harassment ni kitu ambacho watu hawataki.
Na kuuliza kwa jinsi unavyomuona Rais Samia. Ndio. Ndio, ndio. Kajitahidi.
Hawataki kabisa.
Sawa. Sasa kiujumla
Unaona kwa mfano pale Kariakoo, si umeona Kariakoo ile? Wale makarani walipokwenda pale, ingekuwa serikali nyingine pale, wale wangepata shida. Unajua hiyo? Sio wakati wa sasa hivi, wakati ule walipokwenda waziri mkuu na nini na nini, ingekuwa tabu pale. Wewe unaweza ukataa, sisi tunasema hivi, ingekuwa matatizo. Ngaji wako wengine wana namna hiyo. Ana tabia ya kuamulia watu wenzao, huyu mbaya hawezi kushindana huyu. Sasa shindana wewe vipi? Na huyu ni raia anasema, anatoa mawazo yake. Wewe kwani wewe ukishapewa nafasi pale ndio una akili sana? Yaani unajua nchi, mtu akishapewa nafasi wewe unaitwa kamishna ndio ana akili nyingi kuliko sasa hii ni matatizo hayo. Mbona mnakwenda kwa ule Saidi anawaajiri pale? Mnafuata nini pale?
Sasa tukihitimisha Mzee Rungwe.
Pale kwa Saidi mnafuata nini? Na huyu mtu hata saa 7 pengine hakufika sawa sawa. Haujui wewe? Au pale kwa Wasafi TV mnafuata nini pale? Eti yule amefika ana degree, doctorate. Sasa u doctorate wa nini? Unajikuta mimi na doctorate. Sasa wewe ule ni ushamba. Na ushamba namna fulani. We don't like it. Wewe kama una elimu ulijisomesha sana, ni wewe ulitaka, kwani nani kukulazimisha? Si wewe mwenyewe bana. Tena umesoma wakati ambapo babako hayupo. Umejiendeleza wewe mwenyewe, mimi nitakuelewa na hichi, umejipatia maarifa. Sasa wewe kumbe ndio umefanya imekuwa ni fimbo sasa. Nyinyi mnanijua mimi, ehe bana. Mbona hivi? Mbona hivi sasa? Mbona watoto wanafeli na wewe unasema wewe doctor mwalimu wa kufundisha?
Sasa Mzee Rungwe
Kwa hiyo sisi tunapenda kusema mama kuna vitu amejitahidi, wananchi wanafurahia, na kuna mambo ambayo bado yanatakiwa yarekebishwe.
unamuona amefanya vizuri sana au amefanya vizuri au wastani?
Anasema habari ya kufanya vizuri sana, hiyo sio vizuri sana vipi? Yeye amefanya kwa kiasi chake anachoweza.
Kwa time yake.
Unampa alama A au alama B?
Mimi sitoi alama, mimi sio mwalimu wa shule. Wewe kwa mfano hii daraja limejengwa hapa la kwenda nani? Dodoma. Sasa wewe unampa daraja gani? Unampa daraja ngapi huyo mtu aliyejengesha ile daraja? Sema jenga daraja katika nchi. Sasa ndo aje mimi hivi, kwani wewe watu walikuwa hawaendi huku Morogoro bana, mbona unataka kutusumbua? Wewe utajiuliza, huyu mtu vipi eti jamani? Kwani Morogoro watu walikuwa hawaendi? Au ile daraja likibomoka watu hawaendi Morogoro?
We Mzee Rungwe, nini kikifanyika utaona ni jambo kubwa limefanyika? Kutoa ubwabwa tu.
Ubwabwa.
Ndio.
Ubwabwa ni muhimu.
Ndo tunasema sasa Mzee Rungwe, kwa sababu mambo yote yanayofanyika unasema ni kawaida na ni wajibu wa serikali.
Ubwabwa mzee. Ni ya kawaida, ni ya kawaida.
Ni jambo lipi ambalo unaona lingefanyika lingekuwa
Nasema hivi, unajua nchi hii watu wamezoea kuambiwa kwamba wewe umefanya mtu wa marvelous. Kuna kitu marvelous. Kipi? Wewe unachokiona wewe. Bandari tumeikuta, mimi nimeikuta pale, wewe umeikuta pale. Hatuoni marvelous yule mtu aliyefanya yuko pale. Hatumuone kama alifanya vitu vya ajabu. Ila wewe ukileta kreni nne tukuone umefanya kitu cha ajabu. Sasa itawezekana vipi?
Kwa wewe unaona jambo kubwa ambalo lingefanyika
Mimi naona jambo kubwa kwamba hao wananchi wakiwa wametulia safi, wanapata mahitaji yao, ndio safi. Hiyo kitu kizuri.
mahitaji yao.
Mahitaji yao kawaida tu ya msingi. Pata chakula, wengine wanakwenda shule, wanakwenda hospitali. Hii safi. Kitu cha msingi kwanza serikali, kitu cha kwanza kuangalia life of the people.
Mzee Rungwe, tumesaliwa na dakika 2 za kuhitimisha.
Haina shida, twende tupige.
Mara ya mwisho ni lini umekutana na Rais Samia Suluhu Hassan?
Tunakutana very rare, lakini ni mara chache tu. Habari gani? Tulikwenda Morogoro wakati tunaizindua hii treni yetu hii kwenda mpaka Dodoma.
Uliipanda mpaka Dodoma hivi ukafurahi.
Nilipanda Mbowe tukaenda pale.
Ulionaje?
Mbowe si alialikwa na rais wakazungumze wakati ametoka jela. Si alikwenda. Mimi nimeitwa na rais, bana njoo huku tuende zetu Dodoma tuone treni hii tuliyofanya kazi hii. Hii treni ni yenu jamani.
Ulionaje treni ya SGR?
Treni ni maneno ya kawaida tu. Ni ya kawaida tu. Kwamba sisi tulichelewa sana kuipata, lakini ndio hivyo tunakwenda.
Kuna kitu ambacho umewahi kumshauri ikiwa mmeonana hivi?
Hatujapata nafasi ya hivyo, na hata hivyo hata ukimshauri yeye hawezi kusikiliza. Sijui kama atasikiliza, lakini yeye watu wapinzani mbona vitu vingapi wameshashauri? Hebu wewe nieleze, huyu alishauri kitu fulani kimefanyika.
Lakini Mzee Rungwe, kwenye nchi hii wapinzani wameshauri mambo mengi ambayo yamekubaliwa.
Kama lipi?
Wapinzani wameshauri pawepo na elimu bure, imerejeshwa baada ya muda mrefu wakati naam.
Aha, imerejeshwa. Imerejeshwa. Umeongea vizuri, imerejeshwa. Ni sawa kurejesha elimu kwa sababu wanalipa watoto shule. Baba zao wanahangaika, wanalipa hela za kodi, wanalipa. Mahindi wanalima huko Mtwara, wanalima korosho zao. Huyu bwana haji pale, huyu wala wewe huendi pale. Ile korosho kishakuwa ameshafika. Sasa bwana hizi korosho weka pale, weka. Sasa wewe vipi? Huyu mtu anakosa uhuru. Wakati wa kahawa tulikuwa tunafaidi. Kila mtoto anafurahi. Na kahawa zimesambaa nchi nzima. Sawa. Lakini sasa hawa amejipa kazi Bashe ndo analimisha mashamba. Utaweza wapi Bashe? Mashamba haya yanalimwa sio na serikali. Mashamba yanalimwa na watu binafsi. Watengeneze tu utaratibu mzuri mpya. Lakini hawa sio hivyo, wanavuruga kila kitu. Viwanda vyote hapa Morogoro Road wamevua. Si unajua wewe? Wao vijui hivi urafiki silikuweko pale.
Lakini ilikuwa ni sera
Ngoja habari ya sera vipi? Si nchi bana, sera ndio.
ni sera ya serikali kujiondoa kwenye kuendesha hivi viwanda na kukabidhi watu binafsi.
Na pale Chang'ombe pale viwanda vyote ilikuwa Chang'ombe yote ile ilikuwa imejaa viwanda. Morogoro pale viwanda alijenga Mwalimu Nyerere vingine vya kuongezea. Viko wapi vile viwanda?
Vilibinafsishwa na watu binafsi wakashindwa kuviendesha.
Nani? Nani? Maneno tu ya jumla unazungumza. Nani atakayefanya hivyo? Mpe mtu kiwanda chake mwenyewe anataka kuendesha. Muone kama atashindwa. Mwachie uhuru. Awe upende watu wawe na nguvu.
Ninapenda.
Unapenda?
Basi washauri wewe, ushauri wako labda watausikia.
Mzee Rungwe, mimi nashukuru sana.
Na mimi pia nashukuru.
Asante kwa muda wako, na labda kwa sekunde 30 neno kwa wanachauma, wafuasi wa Chauma na wapenzi wa Rungwe Hashim Spunda ambaye hawakuoni sana ukitema cheche majukwaani.
Asante sana. Mimi kwa kweli kwanza ni sawa. Mimi nafikiri leo kwa kweli nafasi tumepata ni muhimu wanachauma sasa. Popote walipo, popote katika nchi hii, wale wenye umri stahiki ya kupiga kura wajitokeze wakapige kura. Wapige kura tu ili tuone tunabadilishaje utaratibu wetu wa kuongozana huko chini. Na wananchi wa kawaida mijini na vijijini waende wakapige kura. Tusimwachie mtu mmoja, sisi wote tuna wajibu wa kupiga kura. Tuchague viongozi tunaowataka katika nchi yetu, tuchague chama tunachokitaka. Maka vyama viko 19. Asante sana.
Asante, mazungumzo marefu na Hashim Rungwe Spunda, ana muda mrefu sana wa kuwepo katika siasa za Tanzania. Tulikuwa tunapata uzoefu wake na mtazamo wake kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Mimi ni Charles William. Asante kwa wote ambao mmetufuatilia kupitia runinga yako, lakini kama umetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pia shukrani. Kwa niaba ya timu nzima ya uzalishaji, shukrani kwa Baba Nahia pamoja na Chuma Constantino, lakini pia tumekuwa na Said Diesel Jacob kwenye upande wa sauti pamoja na dereva wetu Ramadhan Fumbwe. Mpaka wakati mwingine tena, asante. Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.